Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Morogoro wakati wa mkutano maalum wa kijiji hicho, wananchi hao wamesema kuwa shughuli za maendeleo kijijini hapo zimesimama kutokana na mgogoro huo, kwani asilimia kubwa ya wananchi katika kijiji hicho wanategemea kilimo kama shughuli zao za kiuchumi, huku baadhi ya wananchi wakilalamikia kutishiwa kuondolewa kinguvu katika eneo hilo.
Fika mbali sana juzi, ikafika sehemu walinitishia hata amani ya maisha yangu, kwa sababu mwekezaji wenyewe wapo walinitishia amani nikiwa na wajumbe wangu, kwa sababu sitembei peke yangu. Ilifika sehemu, kwa sababu mimi toka nizalie sijawahi kuona bastola, lakini niliiona na kwa kweli nilitishika na nikawa naishi kwenye kijiji bila amani toka juzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mimi nimelifahamu baada ya yeye kuja kudai kwamba eneo hili amelipata kupitia mahakamani, na pia niliomba dokumenti zake ili nizipitie, na nikazipitia, nikaona kuna hizo taratibu za kimahakama ambazo zilifanyika huko, na baadaye alikuja court blocker.
Hata wewe usifanye kazi, ila wananchi kwa sababu walishaanza kulima, basi itaende wananchi watakapovuna mazao yao mpaka serikali itakapokuwa imeshachukua taratibu zake zote, hafu wewe ndipo utakapokabidhiwa au la.
Salehe Gadafi ndiye mwekezaji anayelalamikiwa na hapa anatoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo.
serikali ya kijiji imekuwa ikitumia maeneo haya kuwauzia wananchi kinyume na utaratibu, na sangineo kuyakodisha hayo maeneo kinyume na utaratibu, kwa sababu wanauza maeneo ambayo wakijua fika ya kwamba sio miliki yao.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro, Loata Ole Sanare, akaeleza msimamo wa serikali juu ya mgogoro huo.
Hiyo pesa nimesema rudisha leo. Fuata utaratibu. Narudia kusema, yeyote mwananchi yeyote asiongeze hata inchi moja kwenye eneo alilokuwa anamiliki. Tuache hao watu watiririshie vizuri kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyokuwa.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.